Genesis 8, Genesis 1 from verse number 8, Genesis 1 from verse number 8, na inaongea kuhusu wakati Mungu alimuumba mwanadamu, na maneno ambayo nitayazungumza yanaweza yakawa ni machache kwa sababu ni maneno ambayo ni ya kukuelekeza tu ili ukaweze kufikia baraka na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Kichwa cha ujumbe kinasema maisha haya sio magumu, ni rahisi kama utaweza kutii na kufanya kama vile Bwana anavyokuambia ufanye. Praise the name of the Lord. Haya maisha sio mazito, ni rahisi sana. Na ninaamini kuna watu watasikia neno hili siku ya leo na wataamua na watauona urahisi wa maisha vile ninavyosema. Wakati mwingi katika maisha yangu niliuliza Mungu maswali sana, na kwa sababu mimi ni mtu wa kutaka kujua kwa nini iwe hivi na kwa nini iwe hivi, wakati mwingine nilikuwa ninauliza Mungu maswali mpaka ananigonga kichwa. Nasikia kichwa imegongwa, nasikia kimeuma mpaka ninaachia maswali pale. Lakini kichwa ikiacha kuuma tena ninamwambia Mungu kuja, hatukumalizana. Kwa nini hii na hii ikawa hivi na hivi na hivi? Naliuliza maswali mengi sana, lakini Mungu alinielekeza katika Biblia na nikawa rafiki wa Bible utotoni mwangu ama ujanani mwangu, nikawa msomaji sana wa Biblia, na ndio niliweza kuyapata maswali mengi niliyokuwa ninauliza, majibu yote niliyapata kwenye Biblia. Praise the name of the Lord. Na mimi mchana wa leo nimekuja nikwambie haya maisha sio magumu, ni rahisi kama utatii na ufanye vile Mungu anavyokuambia. Basi wakati Mungu alimuumba Adam, Bible inatuonyesha ya kwamba alikuwa ameumba vitu zote ambazo aliziweka hapa duniani. Alafu akasema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Na hapo ndipo Mungu akamuumba mtu ambaye anaitwa Adam. Baada ya kumuumba Adam, from verse number 8, Pastor Ben utanisomea. Pewa microphone na Pastor Steve utusomee kuanzia 8. Aha.
Genesis 2
Genesis 1:8.
1. Okay. 1 inasema hivi, Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni.
Oh, sorry, Pastor Ben, ni 2:8, 2:8.
2:8 inasema hivi, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
2:8. Praise the name of the Lord.
Amen.
Eti Bible inasema ya kwamba Jehova mwenyewe, imagine, alipomuumba mwanadamu, alimuumba na akajua ya kwamba mwanadamu lazima akule. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mungu alichofikiria kwa mwanadamu, atakula nini? Basi Bible inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akaitengeneza bustani ya Edeni akapanda. Alipanda nini, Pastor Ben? Mungu mwenyewe. Imagine Mungu mwenyewe, God himself.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kukuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Aha. Aha.
Verse 10 inasema ukatoka mto katika Edeni wa kuitiria bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Aha.
Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu.
Aha.
Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedero na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Kishoni, ndio uzungukao nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopitia mbele ya Ashuru.
Aha.
Na mto wa nne ni Frati.
Aha. Verse number 15.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na aitunze.
Aha. Aha, verse number 16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Bible inatuonyesha baada ya Mungu kuipanda lile shamba na akachipusha kila mti, Bible inasema matunda yanayotamanika ama kila mti unaotamanika, na hii miti yote ilikuwa na matunda. Alafu Mungu akaweka mito ikazunguka hilo shamba lote la Eden. Praise the name of the Lord. Hello? Mungu akampeleka mwanadamu akamweka kwa hilo shamba. Mungu akamwambia Adam, hili shamba, jambo la kwanza ninataka ulilime. Kazi mimi ya kupanda nimefanya, lakini kazi ya kulimia hiyo miti ni yako. Kazi ya kuipalilia na kuiprune hiyo ni kazi yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jambo hili linatufunza namna gani? Ya kwamba Mungu alimpa mwanadamu majukumu, responsibility, mambo atakayoyafanya kwa hili shamba. Alafu akamwambia baada ya kufanya hayo ambayo nimekuambia, hayo matunda yote yaliyo huko nimekupa ruhusa uyakule hayo matunda. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mikono ya Mungu, Bible inatuambia verse 8, ati ndio ilipanda shamba la Edeni hiyo miti. Mikono ya Mungu. Kuna vitu Mungu amefanya katika maisha ya watu. Kuna vitu Mungu amepanda. Kitu kama hii, huduma kama hii tunaweza sema ya kwamba imepandwa hapa na Mungu. Na baada ya Mungu kuipanda, praise the name of the Lord. Niongee tu kidogo juu ya huduma. Baada ya Mungu kuipanda hii huduma, kuna miti ya kila aina ambayo Mungu aliipanda ndani ya hii huduma. Alafu akasema ya kwamba hii huduma kuna mito ambayo imezunguka huduma hii, na kuna watu walipea kazi, akawaambia kwamba fanyeni kazi kwenye hilo shamba, na baada ya kufanya kazi mtakula hiyo matunda yote. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Hapa kuna tunda linaitwa gari la mtu. Praise the name of the Lord. Hapa kuna tunda linaitwa baraka ya mtu. Kuna tunda hapa linaitwa shamba la mtu. Kuna tunda hapa linaitwa mume na mke wa mtu. Praise the name of the Lord. Katika hii huduma kuna matunda mengi ambayo Bwana amepeana yakuliwe, lakini kuna condition. Maana anasema ulifanyie kazi kwanza, alafu ukule hayo matunda yote. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie hakuna matunda bila kazi. Halo? Hebu mwambie na lugha atakayoelewa vizuri. Ukiona ni msungu msungu, ukiona ni mweupe mweupe kisungu. Ukiona ni mweusi mweusi ndukegie Githweri kana Githungu, Gikuyu. Praise the name of the Lord. Hebu ongea naye mwambie hakuna matunda bila kufanya kazi. Bwana atukuzwe. Adam aliambiwa fanya kazi, alafu ukishafanyia hilo shamba kazi, matunda yote. Lakini Mungu hakumwambia akule matunda kwanza na hajafanya kazi. Alimwambia Adam, matunda iko yote nimepanda, but kuna kazi nataka ufanye. Amen. Hili shamba lazima ulilime. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kwa hivyo na njia ingine Mungu hataki watu wachoyo, igũta, andũ matareka ũndũ na marenda kũrĩa matunda. Hakuna kitu kama hiyo. Praise the name of the Lord. Na unaweza salimia mwenzako mwambie matunda iko na ni nyingi. Mwambie kila aina kwa hii shamba. Lakini hakuna tunda bila kazi. Hakuna. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona wakati mwingine katika maisha Mungu anaweza akakwambia fanya jambo hili.
Do something. Fanya jambo hili my son. Fanya jambo hili my daughter. Na Mungu anataka tu ukifanya hiyo kazi na yeye akukubalishe ukule matunda. Lakini ni watu wangapi wamepewa chance ya kufanya kitu na Mungu wakakataa na wanataka kula matunda? Bwana atukuzwe. Many, many. Umepewa nafasi nzuri na Mungu, fanya kazi ukule matunda, lakini unakataa kuifanya hii kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hello. Niulizie mwenzako, wewe wafanya nini kwa hili shamba? Huh? Hebu muulize kama mtu wa Mombasa, muulize wewe wafanya nini kwa hili shamba? Huh? Bwana asifiwe. Muulize huyu are. Who are you? Who are you? Bwana atukuzwe. Nini unafanya katika shamba la Mungu? Maana shamba la Mungu ni kubwa. Wapendwa, lina matunda. Lina matunda. Na wale watakaokubali kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo, matunda watayala, maana ni mengi. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Hey, niulizie tena, wafanya nini wewe? Tamurore wone kama arenda matunda. Hebu muangalie uone kama anataka matunda. Anakaaje? Unaona kama anataka matunda? Mwambie hakuna matunda bila kazi. Mwambie kuanzia leo fanya kazi ukule matunda. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kanuni ya Mungu ni ufanye kazi ukule matunda. Hakuna kitu kingine. Ukae vizuri vile anavyosema, ukule matunda. Mwanadamu alipopewa hiyo nafasi, Bible inasema record katika uchunguzi na katika theolojia wanasema ya kwamba Adam alikaa kwa hilo shamba akikula matunda miaka 17 peke yake, 17 years bila mke. Hallelujah. Geukia mwenzako mwambie ukifikisha 17 anza kufikiria. Mwambie Adam alikaa peke yake 17. Na serikali ya Kenya inasema kuanzia 18 unafaa kuwa na mtu. Haya, na mutirari ya hau. Praise the name of the Lord. 17 hakukula tunda lile Mungu alimwambia tu tunda moja usikule, lakini good 17 years Adam alikuwa very good and very faithful. Na Bible inasema Mungu alikuwa anamtembelea asubuhi na jioni. Walikuwa na fellowship, morning glory na evening service. Uliza mwenzako yeye anakutana na Mungu lini? Mwambie naidona mutiraria kawikarire nao, kwani ulikaa na nani huyu ambaye usungumzi? Hebu mwambie Adam alikuwa na morning glory na evening service. Muulize wewe unaendaga gani? Halo? Maana mtu yeyote ambaye anampenda Mungu lazima awe anatafuta Mungu ama anatafutwa na Mungu. Mambo ni mawili, utafute Mungu ama akutafute. Na sasa ni nani rahisi? Ni wewe kutafuta Mungu ama ni Mungu kukutafuta? Niulizie mwenzako, na je, unafanya hivyo? Praise the name of the Lord. Hello? Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũranyita kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Adam aliishi kwenye hilo shamba 17 good years akiwa peke yake na hakula tunda. Amen. Tangu mpatane na huyo rafiki ndio uliharibika. Hebu geukia mwenzako na usimwambie kitu. Lakini wakati alikuanga peke yake sana, alikuwa mtu mzuri. Wakati alikuwa naamuka usiku peke yake kuomba, alikuwa mzuri sana. Wakati alikuwa najua ni Mungu amemwambia yeye awe mwaminifu, alikuwa mzuri. Amen. Lakini msalimie, mwambie watu hubadilika wakishikana na wale wengine.
Na muulize, na sijui ni nani hawa walishikana na wao. Mwambie hata wewe sielewi ni nani huyo. Praise the name of the Lord. Adam akiwa peke yake kwa shamba la Eden alikuwa very faithful. My friend, wakati mwingine inafaa ukiangalia maisha yako uone kuna mtu anakuweka chini kwa upande wa Mungu, wachana na yeye, maana Mungu mtaenda mbali na yeye. Huyu mtu hata hujui miaka yake ni ngapi. Adam wakati Eve alikuja ndio alianza kuharibika. Hata ile kazi alikuwa amepewa na Mungu akaanza kuiacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wengi sana walikuwa very good, very faithful. Hata wakiwa vijana kabla hawajaoa, wengine kabla hawajapata kazi, wengine kabla hawajatabiriwa. Hello. Praise the name of the Lord. Leo Mungu amenituma nikwambie urudi kwa kazi yake. Cokerera wĩra wa Ngai. Wĩra ũrĩa Ngai akuhete ũcio nĩguo wĩna matunda maku. Kwenye hiyo kazi Mungu alipea Adam ndio ilikuwa na matunda yake yote. Na akaambiwa Adam, sio lazima niachilie mvua. Sio lazima mvua inyeshe. Ndio maana nimeweka hiyo mito. Ukiona kuna tunda linakauka kabla mvua haijafika, tumia akili. Amen. Chukua garan, enda uchote maji. Amen. Na Mungu hakuwa anataka Adam achoke sana. Ndio maana aliweka mito kila eneo, kila mahali. Akienda pande ya chini apate ndiko kuna miti inakauka, anachota mto huo. Akienda pande hii anachota mto huo. Akienda pande hii anachota kwa huo mto. Alafu Mungu akasema ya kwamba kuna mito mingine Mungu aliweka gold. Maana alitamani Adam awe mdosi na awe tajiri. Praise the name of the Lord. For that, kama Mungu ataweka mito na hutaenda kuchota maji, utajua kuna gold? Hautajua. Kwa hivyo katika hii kazi ya Mungu ndio utaelewa baraka zako ni gani, na ndio utaelewa kile Mungu ameweka. Tumukumie Yesu Kristo. Kama kuna mtu anasikia vile Mungu anamwambia aseme yes Jesus. Praise the name of the Lord. Watu huharibiwa na wale wengine. Mimi najua ndani yako kuna nguvu, kuna uwezo wa kuyafanya mambo makubwa sana. Unafaa tu ujiamini na uachane na watu. Useme ni mimi na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi ninashukuru Mungu, nina mke, Mama Esther yuko hapa. Lakini yeye anajua uamuzi wangu ni kuserve God. Amen. Hello. Na tulipooana, kwa maana watu wakishaoana karibu miaka 3, 4, 5 inakuwaga ni miaka ya furugu, miaka ya kutoelewana. Bwana asifiwe. Wale hamjaoa mtaoa, mtakaa mtajua. Amen. Hallelujah. We muite sweetie, muite babe, muite malenge yako, muite miwa yako, muite whatever, lakini acha kachiri mahali, maana one day atakuwa chili na utamuita chili, lakini si kwa hizi siku za kwanza. Siku za kwanza ni babe, honey, my nyam nyam nyam. Praise the name of the Lord. Hebu patia mwenzako haifai, mwambie hii ni dunia na mambo yake. Praise the name of the Lord. Mwambie kuna milima na mabonde. Praise the name of the Lord. Na katika marriage kuna milima na mabonde. Na hakuna mtu katika marriage ambaye hana shida. Hata huyo mmekaa naye hapo. Kama ako na mume, kama ako na mke, anajua ako na shida. Kwani wengine hapa wako single kwa sababu ya nini? Bwana asifiwe. Halo? Ni ma problem ilitokea. Mtu akaona he, kiuga ta Bartimayo, ndigũikara ta kĩrimũ. Bartimayo arorire gwa kanyarĩ ũguo akiuga ndigũikara ta kĩrimũ, tĩnguĩre haha.
Mshaisikia huo wimbo? Aliimba na akachomoka. Kwa maana mashida imekuwa mengi. Praise the name of the Lord. Lakini uzuri ni ya kwamba kama sio wewe ulikuwa na makosa na hujafikisha miaka 60, Mungu anasema unafaa kuolewa tena. Mnanyita? Sianze kusema ati Yesu ndiye mume wangu. Wewe. Yesu hawezi kuwa mume na wa mtu. Wewe. Halo? Tunamuitanga wewe ni baba. Alafu unamuita mume. Haiwezekani. Yeye ataremain kuwa baba, tafuta mume. Bwana atukuzwe. Na Bible inasema hivyo. Paul alisema mtu ambaye hajafikisha 60 years, hata kama ni single, na imagine Bible inasema hata akiwa na shida ati asaidiwe na church na ajifunze kubeba mizigo yake na mambo yake. Ni Bible, niwe urugaga hau. Niwe unarukaga hapo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo if haujafikisha 60, tuinue mikono mbele za Bwana tuseme safari itaendelea. Na mutiroya wega, hebu inua vizuri, sema safari itaendelea. Hata Musa akikufa, sema Joshua atainuka na safari iendelee. Sema Jehova, Joshua wainuke, safari iendelee. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩraga andũ the truth. Please, ti wega gũtũra na matedi bear. Maana wadada wengi wale hawajaolewa, ndũngĩthiĩ gwake wage kidori. Huwezi kosa kidori. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na niwaambie jambo lingine kabla sijaenda sana, maana niko karibu kumaliza, dakika 5 hivi nitakuwa nimemaliza hii injili. Nitakuwa nimemaliza. Kabla sijaenda sana, hakuna mwanaume ambaye ni mwerevu. Arũme tũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno. Wanaume wote, hata kale unaona kadogo kama Kevin, kale ũrimũ mũingĩ mũno. Hata kale unaona kadogo ama karefu. Praise the name of the Lord. Na mwanaume ukitaka vizuri, kama wewe ni mwanamke, tumia akili zako vizuri. Maana huyo unaona akiwa mbaya anaendaga town. Wengine akienda town, amen. Na wewe ulimwambia, anaambiwa Bwana asifiwe. Halo. Na kwa maana huyu kai arombe, ui, naume. Bwana asifiwe. Alafu kitu ingine, sisi tunakasirishangwa mpaka na inzi. Mwanaume unaweza pata amekasirika tu ovyo, hata wanawake hutushangaa. Na ni mane mutukiragiriria wale ambao akiangaika kama uko na mume kwa nyumba na mumemaliza miaka 5 6 na yeye, inua mkono sema Jehova, mimi naweza. Hey, unaweza. Adwa. Na si kupenda kwetu. Mnasikia 17 years hatukuwa tunakaa na watu, tulikuwa tunakaa na wanyama. Kwa wakati mwingine mkiona tunaongea na sauti kubwa ni wanyama, vile tulikaa na wanyama sana. Si mnaonaga wanaume za zingine wanakuaga hash, ni kukaa wanaume. Haleluya, praise the name of the Lord. Kwa hivyo mwanaume ni kuvumiliwa, ni kuvumiliwa. Na twingine unaona ni tukali na hakuna kitu kanaweza fanya. Anaweza gongwa hivi tu teke na mama aanguke chini aanze kurusha dhari. Wamama, ninajua ni heshima mnatupeanga, haki ya Ngai. Ni heshima tu. Heshima. Na muendelee kutuvumilia tu na kutuheshimu. Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. Wanaume, haleluya. Amen. Arabu wanaume shida yetu. Bwana asifiwe. Sisi hata ukipata mambo gani, ili usionekane ukiwa mjinga, unanyamaza nayo. Unanyamaza nayo. Ndio maana mnaona wanaume wanakufa haraka. Mwanamke mkimalizana, hata kama ni kupigana, wewe uende kazi, na alikuwa anapiga duru, hata watu walikuja kumuulizia, ataenda kwa hao. Mayanga ikiguthite mwena ũyũ. Kiguthi. Nitagĩkoma, kwanja kĩngũthire iteke. Anaanza kujitoa, kuiturura. Wanawake wanajua kujiturura. Alafu wewe ni mzuri, uligongwa pande hii, mimi hii ni kilema ya panga, mimi hii ni kilema ya kisu. Nauza Ngai gĩgĩgũtheca kiu gĩaku nĩkĩo gĩkĩrĩ kĩrimũ piũ gĩa kuona ni at least. Sasa mwanamke anajimwaga, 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 moyo unakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Wewe vile ulitoka na hasira zako na nini zako zote umezibeba zote, unarudi nazo kwa nyumba. Mke hata anakuangalia anashindwa, haya gĩkĩro kĩrakarĩte kĩrarira ma stress. Wanawake mliumbwa vizuri, haki mnajua kujiondolea ma stress. Wanawake hoe! Wanawake hoe! Ai! Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanamke anajua kujiondolea ma stress. Hata unaweza chomoka ukirudi baada ya lisali moja upate ya kwamba amepika chips na amepika mayai, anajitia nguvu nayo. Na umeenda na huko umefura mpaka haukuli, unaambiwa kunywe chai, unasema hapana, leo sisikii kuuma kitu. Yeye rudi after 1 hour, tampata amekula na anaosha vyombo akiimba. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Unasikia sauti na huko unauliza ni yeye anaiba ama ni mapepo inaiba kwa nyumba? Wanawake hoye! Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wanaume tunafaa. Hata Paul naye alisema sisi wanaume wakati mwingine tukio akili zinarara. Akasema mtu yeyote ambaye anataka kukaa na bibi vizuri na ni mwanaume atumie akili zake zote. Akili zake zote. Kwa hiyo Bible inasema ukiona mtu anashindwa kukaa na bibi yake, mtu anakuaga na akili ngapi? Tunaambiwa ni ngapi? 5. Kwa hivyo huyu mtu anatumia ngapi? 4 or 3. 4 or 3. Kiona mtu anashindwa na bibi, leo dire ku kai tumire kiujuire. Hallelujah. Lakini wanaume tumieni akili na mtumie zote. Maana Bible inasema ukitumia zote mambo yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Mwanaume hawezi tesekea na huko, mwanamke hawezi tesekea na huko, na hata kama wamekosana na mwanaume, tamwandikia message. Be, hello. Kwanza wanaanzaga na hi. Hi. Naona ka message kamesema hi. Wanaume anauliza nijibu ama nisijibu? Akikaa anaambiwa be. Ako ni kapili. Bwana asifiwe. Katatu, unaendeleaje? Amen. Na unajua mwanaume kile kinafaa tu ni usukume maneno ndani yake. We asukume yafike. Amen. Ya tano, kwani haujibu be? Sasa ndio anaandika anarudisha na ya sita. Iko sawa. Bwana asifiwe. Kusema tu niko sawa, mwana dada anajua mlango umefungua. Sasa ni kuweka maneno, ni kuweka maneno. Nasi tuko sawa, hata ni watoto wamekumisi sana. Sio yeye. Kwanza analeta watoto.
Amen. Tashege ndakomaga, anakuandikia tashege ndakomaga. Kila wakati ni dad, dad, dad. Hata kuna baba mwingine, mzee mwingine hapa anaitaga dad, dad, dad. Unawekwa maneno, unawekwa maneno, unawekwa maneno. Alafu nakuuliza utakuja kuwaona lini? Si yeye. Kuja kuona watoto. Mzee anakaa anasema Saturday. Saa ngapi? Mambo imekwisha. Amen. Wapendwa, hii maneno tutakuja kuongea, lakini hili ndilo ninasema ya kwamba ifanye kazi ya Mungu. Amen. Kazi ambayo Mungu amekupatia ndio iko na chochote unachohitaji. Praise the name of the Lord. Na kama utakubali kumtumikia Mungu kwa bidii na uachane na watu. Hata kama una mke, jua ya kwamba kabla hajakuja kwa shamba la Edeni, wewe bado ulikuweko. Sawa sawa. Kwa hivyo kabla mimi siwezi pelekana na Mama Esther tukuje chachi na yeye. Mimi ndiye kichwa na ninasema niongoze. Lakini unaona wanaume wengine ndio wanaongozwa na mabibi zao hata kwa church. Kwanza kama uko hapa na wewe ni mwanaume na bibi yako ndiye anafikaga haraka, akili unatumia ngapi? 4. Na utakuja kushindwa one day. Patia mwenzako high five, kwa maana ni mimi nimeongea, si wewe. Mwambie ni yule ameongea. Praise the name of the Lord. Lazima na mwanamke, wacha nikwambie, ukiona mwanaume anaregarega, chukua hatua. Amen. Chukua hatua, maana usipochukua hatua mambo itaharibika. Na nikwambie hawa watu wanafaa kulindwa. Mwanaume ni wakati mwingine mwanaume tuna react kama watoto. Usituotwambia we. Bwana asifiwe. Mwanaume anafaa kulindwa. Wale hawajaolewa na wale wameoa, mjue hivyo. Mwanaume ni mtu wa kulindwa. Kiona anaangalia pasta sana, mnajua, mnatujua, mnajua macho yetu. Na mnajua macho, ukiona imeanza kuwa chini, kuwa dogo na anakuangalia hivi unamwambia, we kuja. Kuja hapa tuongee. Namuita kando, unamwambia mitugo wewe inayotige. Naanza kuuliza kwani ni nini? Ni nini? Ni nini nimefanya? Ambia nimekuona. Acha hiyo tabia. Arume ndakurirwo. Kama uko naye protect. Amen. Teacher, maana kamsungu kanakuja wakati kanakuja protect. Sikubali watu washuherere hapo. Eti mtu anasalimia mume wako hebu. Anasalimia mume wako hivi na ni dada, alafu anakuja anakatalia huyu mwana. Wewe kuja hapo haraka mwambie we. Salamu ni hapa, si hapa. Tuko pamoja? Yes. Hata wale labda mko hapa na mtu amechumbia, usikubali mtu wako ahagahagiwe hivyo. Muite kando, mkienda mkutano mwambie hugs, ngoje yangu na ya Yesu usiku. Ya wengine. Amen. Maana kuna wanaume wengine walikataa kuoa na wanakatanga kuoa haraka. Maana wanahagiwa kwa church. Hata wanaingiaga sana mapema. Ndio one amehagi kama watano kabla hajaanza maombi. Sasa akihagi watano anasikia hallelujah. Ni kama worship, hallelujah my God. Hallelujah. Hey, my God. Lakini kila mmoja najua ameshika neno lake. Uliza mwenzako yeye ameshika wapi? Muulize lako lilikuwa gani? Huh? Maana haya yote nimezungumza, kila mtu ana neno lake. Bwana atukuzwe. Wanaume wafumiliwe, wanaume wakumbusho wameoa. Ukiona kama anasahau mkubu. Amen. Nakumbuka kuna siku nilikasirika kwa nyumba na sijui niliongea namna gani. Mama Esther akaniita. Yeah, hey, dugata. Girikana haya, nani mande dugata. Amen.
Tunafaa kukumbushwa. Ambia mwenzako, kumbusha mwenzako. Praise the name of the Lord. Eh? Aliniita hivyo dukata ama mtumishi, nikakumbuka, oh, na kweli bibi ni mtumishi. Kaona na kweli hapo, cha hiyo maneno ishie hapo. Sawa, mimi ni mtumishi. Tunafaa kukumbushwa. Sawa sawa. Halo, na nyinyi wa mama muwe atiifu. Acha nimalize na hii. Maana wakati mwingine nyinyi ni mzigo. Halo. Wakati mwingine nyinyi ni mzigo mzito kuliko gadhimiti. Gadhimiti. Amen. Mtu anakuambia mimi nataka leo nipate ugali. Unapata mtu amepika madizi ama mchele. Huh? Na anakuwekea, anakuletea. Ukule isio kondo ukule okaru. Na sasa hiyo umeleta kila kitu. Halo? Namwambia kwamba nguo zangu fua pasi. Ukija unapata huko tu ni mahaleluya anaiba. Nguo hazijapigwa pasi. Kile ulisema kifanywe hakijafanywa. Kile ulisema hiyo, unajua wanaume, maana Bible inasema mtii. Wanaume kazi yetu ni kusema kitu mtii. Imagine saa zingine mimi naendanga nachukua kiatu. Alafu socks iko hapo naacha. Naenda tu nakaa kwa meza naambia Mama Esther, enda uniletee socks. Nione tu akienda na alete tu. Kutii tunaona. Taka tu nione akitii. Eh? Nisiwe ninavaa awe alisahau na kufanya nini? Na kutii. Saa zingine hata mwanaume anaweza kuambia hii maua ondoe hapo. Nisiipate hapo. Either uweke nje ama uweke wapi. Wewe akikwambia ondoa, praise the name of the Lord. Nikwambie jambo zuri katika maisha litakaleta amani siku zote za maisha yako. Ukishaambiwa ondoa hii, hata kama ulikuwa unavua nguo, wachana na nguo. Maana mtaulizana nguo, mtaulizana maua. Maua haikuondolewa. Kwa hivyo acha hiyo mengine kwanza, ondoa nini? Maua. Tero ũcio ũngĩ wĩhagĩrĩrie ngũri. Praise the name of the Lord. Kile umeambiwa fanya hiyo, wacha hiyo kwanza ulikuwa unafanya. Usije ukasema ya kwamba hũrire nguo ndanoga. Hatirĩ handũ we. Jiondolee ngũri. Kuna mtu ninasaidia hapa. Nyumba yake labda ingeharibika na haitaharibika. Na Sunday tutakuwa na yeye kanisani akiwa amefurahia. Maana amejua namna ya kutii. Haleluya! Na wale wanagojea movie, wadada wa movie. Ya kwa mimi kuna kingine kanakujaga saa 5 na kanaishanga saa 6:30. Mwanaume anakuja akiwa amechoka. Yeye hataki movie maana yeye ndiye movie yake. Praise the name of the Lord. Na wewe unasema no, lazima nimalize hiyo kipi. Wewe. Amen. Mwambie akupelekee hiyo TV bedroom ama akununulia bedroom kama unataka kipindi. Na tena uliolewa ukaonage vipindi, onage thenema kwenewe. Uliolewa ukaonage sinema kwa wenyewe. Hako ka program kana we uko ni kwa wenyewe. Na ukitaka kujua ni kwa wenyewe, wewe siku moja unaweza enda umuache huko na upate mwingine. Maana sisi tulionyeshwa na Ibrahimu. Soma 25 utasikia. Genesis 25. Mnasema Ibrahimu alikuwa amezeeka sana. Bible inasema wakati Sara alileta nyokonyoko, Ibrahimu alioa mwingine. Ukifikiria tu watoto ni Isaac, alizaa wengine 6. Kwa hivyo ukifikiria hawa wako ndio watafanya mume akae na wewe, ako na wengine kwa midhirimo. Inua mkono sema haleluya. Kuna mtu ameshika kitu. Kuna mtu amebarikiwa. Kuna mtu ameshauriwa. Kuna mtu atachukua hatua afanye kazi vizuri. Kuna mtu atatumia akili. Haya. Wewe ni Baba.
Kwa hivyo wewe si mume wa mtu, sawa? Mtu amekumbuka hapo? Inamisha uso ujiombee dakika moja. Omba kulingana na vile umesikia.